إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. أيها الأحباب، Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Qur'an kwamba yeye ana majina mazuri na amepambika na sifa nzuri, hakuna mfano wake. Majina yale yeye mwenyewe akatuambia kwamba tukimuomba yeye tumuombe kupitia kwa majina yake. Walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina yake na ana sifa fulani ambazo alojisifu nazo ndani ya Qur'an. Mojawapo ni sifa ambayo kila tunapoisoma Qur'an na tunapomuelekea yeye kumwabudu twakariri sifa kama hii, nao ni Ar-Rahman Ar-Rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifika na sifa hizi mbili, na ni katika majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ar-Rahman, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu wema na maovu hapa ulimwenguni. Ar-Rahim, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu wema watupu kesho siku ya akhira. Na ndiyo tafsiri ambayo ilikuwa ikifasiriwa tangu kale na hao mashekhe ambao waliopita. Ar-Rahman na Ar-Rahim ni miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Sheikh Abdul Razzaq bin Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahu Allah katika kitabu chake Fiqhu al-Asma al-Husna, wakati alipokuwa yuwaeleza majina haya mawili na sifa hizi mbili miongoni mwa sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema ya kwamba wahuma ismani jalilani kathura wuruduhuma fil Qur'an al-Karim. Ar-Rahman Ar-Rahim ni majina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu mawili haya Yamekithiri sana kutajwa ndani ya Qur'an. Mahala pingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejitaja kwa jina la Ar-Rahman na amejitaja kwa jina la Ar-Rahim. Allah atuambia katika suratu Taha, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Ar-Rahman ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahala pengine katika Qur'an, Suratul Furqan, Mwenyezi Mungu akasema thumma stawa ala al-arsh ar-Rahman, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalingana juu ya arsh. Istiwa ni kule kulingana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa i'tiqadu sahih ya Ahlus Sunna wal Jamaa, ala al-arsh istawa, yuko juu ya arshi yake amelingana, yuko juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja majina haya mawili tena katika Qur'an, kama ilivyokuja katika suratu Maryam, Mwenyezi Mungu aliposema wakati Wabi Ibrahim alayhi salam alipokuwa amlingania babake Azar, inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahman fatakuna lishaitani waliya, mimi nachelea isije ikakupata adhabu ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Arrahman. Mwenyezi Mungu ni Arrahman, ni mwingi wa rehma. Katika suratu Nisa Allah akasema rabbu samawati wal ard wama bainahuma arrahman. Al-ahbab, Arrahman na Arrahim ismani min asma'illah, ni majina mawili miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amejisifu na sifa ya Arrahman, yeye ndiye mwenye kurehemu na ndiye mwenye huruma na mwingi wa kurehemu. Sifa hii ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sifa hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa yeye ameitapakaza na akaitapakaza kwa waumini wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa rehma na ni mwenye kurehemu, na yeye ana huruma na wale waumini. Wa kana bilmu'minina rahima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bilmu'minina rahima, kwa waumini ni mtu ambaye ana huruma kubwa. Kwa kina nani? Kwa wale waumini wake. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma kwa nani? Kwa waumini wote, anawahurumia wale waumini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tangu kale alianza kuwahurumia waumini kuanzia enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio ukaona Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatia katika rehema wake masahaba na nani? Na mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale watu watatu ambao walokhalif kwenda katika vita vya Tabuk, waliporudi wakaleta toba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatia katika rehema zake, akasema ya kwamba innahu bihim raufur rahim. Na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu yeye akamuamrisha, yani mtume wake awe ni mtu ambaye atakuwa na sifa ya huruma kwa nani? Kwa waumini. Akamwambia wakhfidh janahaka lilmu'minin, wakhfidh janahaka lilmu'minin, bwaga la unyenyekevu, kuwa na upole kwa nani? Lilmu'minin, kwa wale ndugu zako ambao ni waumini. Kwa hivyo ni mambo, ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ar-Rahman na Ar-Rahim. Ar-Rahman yarhamuhumur rahimun, irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Sifa ya rehma ni katika miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu baada ya kumwamrisha ya kwamba awe na huruma na waumini, akatwambia katika Qur'an, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Laqad ja'akum, hakika amewajilia nyinyi, rasulun, mtume, min anfusikum, atokamana na nyinyi wenyewe.
Hatokamani na jinsi nyingine, si malaika wala si katika jinsi ambayo si ya binadamu. Min anfusikum, kutokamana na nyinyi wenyewe. Azizun alaihi, yamwelea yeye uzito. Ma anittum, jambo ambalo litakuja wapatabu nyinyi. Na ndio wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi ya mambo alikuwa yuwataka kuyafanya akaacha kuyafanya kwa kuchelea yasije akaja akafaradhishwa yakawa ni mazito kwa ummati wake. Ni miongoni mwa rehma alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowakataza masahaba ya kwamba wasifunge saumu ya wisal ya mfululizo kwa sababu shafaqatan bihim, kwa sababu ya kuonea huruma ummati wake. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba lau kama sikuchelea ummati wangu la amartuhum bisiwak inda kulli sala laula an ashukka ala ummati, lau kama sikuona jambo hili litakuwa ni zito na kuwapa tabu ummati wangu, la amartukum bisiwak, ningewaamrisha wao wapige mswaki inda kulli sala, wakati wa kila sala. Kwa hivyo huruma ilikuwa ni sifa ya nani alojipamba nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati Mola wake alipomwambia waqfidh janahaka lilmu'minin, bawa lako la unyenyekevu, kuwa na huruma kwa nani? Kwa waumini. Na ndio hakuna ambaye alikuwa na rifq na upole na huruma kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Amwambia Mola wake mtume wake, fabima rahmatin min Allah, kwa rehma za Mola wako Muhammad, linta lahum, umekuwa mpole kwa wao. Kwa rehma za Mola wako wewe umekuwa mpole kwa wao, rifq, huruma. Walau kunta faddan, lau kama ungekuwa ni mkali, ghalidha alqalb, moyo wako ni mgumu, huna huruma, lamfaddu min hawlik, wangekukimbia wote. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa ya huruma ilikuwa ni sifa yake. Irhamu man fil ardh yarhamukum man fis sama, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamtumiliza mtume wake ili awe ni rehma kwa walimwengu wote. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wala hatukutumiliza wewe Muhammad illa rahmatan lil alamin, isipokuwa uwe ni rehma kwa walimwengu wote. Ahlul ilmi wal fahm wasema ya kwamba lafdhu rahma shamilun, yani tamko la rehma limekusanya yani kila aina ya kiumbe. Binadamu aingia katika rehma hii, majini waingia katika rehma hii, wanyama waingia katika rehma hii, viumbe vilioko baharini waingia katika rehma hii, viumbe vilioko ntikavu waingia katika rehma hii. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wala hatukutumiliza wewe Muhammad isipokuwa uwe ni rehma kwa walimwengu wote. Bali Allah subhanahu wa ta'ala kwa kwamba yeye amesifika na sifa ya Ar-Rahman na ndiyo mwenye sifa ya Ar-Rahim, ametuambia ndani ya Qur'an ya kwamba akatoa ahadi ya kwamba rehma zake atazipeleka na kuzieneza kwa kila mtu na kwa kila sehemu. Akasema katika Suratul A'raf, wa rahmati wasi'at kulla shay, na rehma zangu zimeenea katika kila kitu. Hakuna kitu katika kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu isipokuwa kimepata rehma zake. Fasaaktubuha lilladhina yattaqun, nitawaandikia wawe ni wenye kupata rehma zangu, alladhina yattaqun, wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yuakidu, yuwatia taakid na yuwakokoteza ya kwamba almuttaqun almu'minuna billah almuti'una lirasulihi hum alladhina sayanalu min rahmati, ni wale watu miongoni mwa watu ambao watakaopata rehma za Mwenyezi Mungu. Nani ambaye katika sisi hataki rehma za Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ni Ar-Rahman Na ni Arrahim, na rehma zake ashatoa ahadi katika Qur'an, atawapa waja wake waumini. Na watu wa kwanza kabisa katika umma huu kupata rehma za Allah ni as-sahaba radhiyallahu anhum. As-sahaba radhiyallahu anhum ndio watu ambao wa kwanza kupata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu akawasifu na akawapamba na sifa ya huruma. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum. Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja na yeye ambao ni ashabuhu, ashiddau ala al-kuffar, walikuwa ni watu ambao manake wakali mbele ya makafiri, walikuwa hawana mchezo. Ruhbanun billayl wa fursanun bin nahar, usiku walikuwa ni watu wa ibada na wakati wa mchana walikuwa ni masimba. Na ndiyo moja katika washairi akawasifu akasema namna walivyokuwa wakipanda farasi wakishika jihad, panga kwa ajili ya jihad, kaannahum fi dhuhuri alkhayli nabtu ruba min shiddati alhazmi la min shiddati alhuzmi tarat qulubu alida min ba'sihim faraqa fama tufarriqu baina albahmi walbuhami. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba, ruhamau bainahum, walikuwa ni watu ambao wenye kuhurumiana baina ya wao. Kwa hivyo sifa ya rehma ni sifa alojisifu nayo Allah, akamwamrisha mtume wake ajipambe nayo, awe na huruma kwa waumini. Halafu baadaye masahaba na wao wakajipamba na kupambika na sifa za rehma ya Mwenyezi Mungu. Ahbab, hakuna mmoja yeyote katika kiumbe isipokuwa yuko katika rehma za Mwenyezi Mungu. Pumzi unayoivuta ni katika rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu yuwahitaji au hahitaji pumzi? Nani anayekulipisha tax akakwambia nitakulipisha kodi kwa ajili ya pumzi? Wenzako. Lakini bado mwanadamu watakabbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith alaipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim asema ya kwamba inna lillahi mi'ata rahma wahida baina al-jinni wal-ins wal-bahaim wal-hawam fabiha yata'atafun وبها يتراحمون وبها تعطف الوحش على ولدها وأخر الله 99 رحمة يرحم بها عباده يوم القيامة. سبحان الله. أسمى متومة صلى الله عليه وسلم إن لله 100 رحمة، Mwenyezi Mungu ana rehma 100, ana rehma 100 wahida, moja katika hizo rehma ndiyo angawanya kwa binadamu na majini na wanyama. Rehma hiyo hiyo ndio wanaoneana huruma watu hawa na wanaohoteana upole. Na yule mnyama anapokuwa na huruma na mtoto wake ni katika huruma hiyo moja ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hii huruma iliyo katika ardhi ni katika sehemu moja katika sehemu 100 za huruma ambayo alionao Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu akasema wa akhara Allah 99 rahma, zile nyingine 99 akazichelewesha, atakwenda wapa rehma hizi waja wake waumini siku ya Kiyama. Hii ndio namna ilivyo. Kwa hivyo tunaona namna gani sifa ya huruma ni kwamba ni katika sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo huruma hii yote tunaoiona ni sehemu moja katika 100, 99. Allah atakwenda walipa waja wake, atawa rehma zilizobakia 99 atawalipa waja wake siku ya Kiyama. Angalia moja katika mfano wa huruma ambayo Allah anaitia katika viumbe vyake. Umar ibn al-Khattab amepokea al-Imam al-Bukhari wa Muslim kutoka kwa sahaba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, asema Umar ibn al-Khattab qadima ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bisabyin, aliletwa kijakazi au mtumwa wa kike Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha imra'atun min as-sabyi tabtaghi, kitahamaka katika watumwa wale manake masuria waliletwa kwa Mtume, kulikuwa na mmoja ambaye alikuwa ni mwanamke akiwa amtafuta mwanawe, amtafuta mwanawe hamioni, mpaka ikafika wakati idha wajadat sabiyan akhadhathu faalsaqathu bibatniha wa arda'athu, akawa yule mwanamke namna alikuwa amtafuta mwanawe na alikuwa ataka kumnyonyesha, akawa akipata mtoto yoyote katika wale akimtukua yule mtoto akimwambatanisha na tumbo lake akimnyonyesha kwa huruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, atarauna hadhihi almar'a tarihatan waladaha fi nnar, nyinyi mwaona kwamba mwanamke huyu aweza akamtukua mtoto wake akamtia katika moto? Masahaba wakaambia la, haiwezekani, kwa namna alivyokuwa na hamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, ikiwa mwamuona kwamba huyu hawezi kufanya hivi, basi fallahu arhamu biibadihi min hadhihi biwaladiha, ikiwa nyinyi mwamuona kwa mwanamke huyu ana huruma, hawezi kumchukua mwanawe akamtia katika moto, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana huruma zaidi kwa waja wake kuliko mwanamke huyu kuwa na huruma na mtoto wake. Na ndiyo ukaona ya kwamba kisa cha Ashabul Ukhdud namna kilivyokuja katika hadithi, mwanamke alipokuwa yuwataka kuingia katika Khandak akawa anambeba mwanawe, kila akitaka kuingia amwangalia mwanawe, amwonea huruma, amuonea huruma wale mwanawe. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtamshisha ule mwanawe, akamwambia ya umma, ewe mwanangu, isbiri fa, ya umma, ewe mamangu, isbiri fa innaki ala alhaq, subiri, ingia, kwani wewe uko katika haki. Hii ndio hali ambayo ilivyo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha rehma katika kila jambo, ameamrisha rehma katika kila jambo. Na ndio utakuta kwamba katika kitendo cha kutinda pia tunaambiwa ya kwamba mtu anapochinja amhurumia ule mnyama amchinjaye, na huruma yenyewe atukue kisi chenye kupata, wakati atakapokiweka katika shingo kisimpe tabu, awe yeye atakuwa na hurma na rahma na ule mnyama, kama ilivyo katika hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha kataba al-ihsan fi kulli shay fa idha dhabahtum fa ahsinu adh-dhibha, Mwenyezi Mungu amewajibishia nyinyi kuwa na huruma katika kila jambo. Mkichinja chinjeni uzuri. Waliyuhidda ahadukum shafaratahu, na mmoja wenu akichinja ili asimuadhibishe mnyama, kisu akinoe kisawasawa, yani wakati kitakapoingia katika shingo asipate tabu. Hii ndio huruma. Allah muttasifun bisifati rahma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifika na sifa ya huruma, ya kwamba yeye ana huruma, na moja katika sampuli ya huruma aliweza kumsamehe mwanamke ambaye alikuwa ni malaya wa Kiyahudi, akamuingiza peponi kwa sababu ya huruma mwanamke yule aliyokuwa nayo. Alipomwona mbwa yuko katika hali ya kiu atakakufa, akenda akampa maji. Mwenyezi Mungu faghafara, akamsamehe ule mwanamke. Ni moja katika sampuli ya huruma aliyokuwa nayo nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke alikuwa ni mchafu, lakini kwa sababu ya huruma ya kumfanyia mnyama Mwenyezi Mungu akamsamehe. Na mwanamke ambaye wa kisahaba alomtukua paka akamtesa, akawa hana huruma mpaka akafa, mtu Mwenyezi Mungu akamtia katika peponi. Arrahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardh yarhamukum man fis sama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu rahim. Wakana yani wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin fabima rahmatin min Allah linta lahum. Na naam, alikuwa ni huruma kwa masahaba wake, alikuwa si mkali kwa masahaba wake. Na ndio ukaona yule bwana aloletwa kwa Mtume kwa kwamba ni mlevi, Ankunwa tembo mara ya kwanza akapigwa, ankunwa tembo mara ya pili akapigwa, ankunwa tembo mara ya tatu. Alipoletwa mmoja katika masahaba akamwambia, laanatullahi alaik, wewe waletwa saa zote wana tembo wapigwa, Mwenyezi Mungu akulani. Mtume akamwambia, la tal'anhu innahu yuhibbu Allaha wa rasulahu. Allahu akbar, usimlani, huyu ni mtu ambaye ampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Huruma, bali huruma yake ilikuwa na mpaka kwa makafiri. Siku ya Fathu Makka, Abbas bin Abdul Muttalib alikuwa amekaa na Abu Sufyan kwenye kichaka, amwambia Abu Sufyan, Abu Sufyan, hebu angalia jeshi leo la Muhammad lapita. Akaliangalia jeshi huku akamwambia Abbas, Abbas, inna ibna akhika kad asbaha malika, leo mtoto wa ndugu yako ankuwa mfalme. Akamwambia innaha nubuwa, ni utume. Saad bin Ubada alipokuwa iwapita akamwona Abu Sufyan, akamwambia Abu Sufyan, alyawma yaumul malhama, we Abu Sufyan, leo ni siku ya kwenda kula na nyama sisi na nyinyi Makka. Mtume akamwambia la, alyawma yaumul marhama, ya kwamba leo ndio ile siku ambayo ya kuoneana huruma. Hivi ndivyo ilivyo. Aja bwana kwa Mtume sallam, amwambia ya Rasulullah, kabila la Daus, kabila baya, lazungumza maneno machafu juu yako, ya Rasulullah, waapize. Mtume hakutoka kwenda kuwapiza, alisimama akaelekea kibla, akaenewa mikono akasema, Allahumma hdi Dausan wa'ti bihim, ewe Mola waongoze kabila la Daus na uwalete katika Uislamu. Wakana fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Abu Huraira amwambia Mtume, ya Rasulullah, mamangu namlingania katika Uislamu, hataki kusilimu, leo ankutukana. Mtume hakumlani mamake Abu Huraira, alimuongoza, akamwombea dua, akamhurumia, akaingia katika Uislamu. Abu Huraira iwarudi nyumbani, amsikia mamake iwaoga, akitoka mamake kuoga amwambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hii ndio hali ambayo aliokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa na huruma mpaka aliyokuwa akimtukana. Ikrima ibn Abi Jahal alimfanyia uadui Mtume na mpaka Mtume akaona vibaya, lakini siku iwaja kusilimu hakusema jamaa mvamieni mumuue, awaambia masahaba, yatikum Ikrima ibn Abi Jahal mu'minan muhajiran fala tasubbu abahu fa inna sabba almayyit yu'dhi alhayy arrahimuna yarhamhum arrahman. Ka'b bin Zuhair ndugu yake Bujair asilimu, akamwambia usimfuate Muhammad, akamwambia nitamfuata. Aliposilimu akaja akamwambia Ka'b, Ka'b, minshasilimu, wangojea nini? Akaambia wallahi kasaka biha almamunu kaasarawiya, wewe Muhammad ankunisha glasi ya tembo, wewe Muhammad anywisha watu ulevi, awapa watu drugs, ndio ikawa hivyo. Wallahi akamwambia nitakuwa namwambia Mtume. Na alipomwambia Mtume, Mtume sallam akasema ya jamaa, damu ya Ka'b bin Zuhair halal, imwagwe. Ka'b alipopata habari akaanza kulalamika, anung'unika, kila anayekwenda kwake akawa hapati msaada. Mwisho akaenda mpaka kwa Mtume akaamua. Akifika akamwambia Muhammad, mimi nasikia kwamba wewe tafu liman asaak, wewe wamsamehe anayekukosea. Akamwambia naam, mimi namsamehe anayekukosea. Akamwambia walau kana Ka'b ibn Zuhair, hata kama atakuwa ni Ka'b ibn Zuhair. Akamwambia hata kama ni Ka'b ibn Zuhair. Akamwambia ya Rasulullah, mimi nsamehe, mimi ndio Ka'b na ndio ninakuja kusilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kad afautu anka, nishakusamehe. Na ile furaha yake pale pale akasimama akamwambia Mtume kumsomea mashairi, nubitu anna rasulallahi auadani Walafu inda rasulillahi ma'mulun mahalan hadaka alladhi a'taka nafilata alquran fiha mawa'idhun wa tafsilu la ta'khudhanni biaqwali alwusati wa lam udhnib ولو كثرت في الأقاويل ما زلت أقتطع البيداء مدرعا جنح الظلام وثوب الليل مسبول حتى وضعت يميني ما أنازعها في كف ذي نقمات قيله القيل إن الرسول لنور يستضاء به مهند من سيوف الله مسلول. Mtume akatukua kishali akamvisha Ka'b ibn Zuhair kwa furaha kusikia maneno yaliyotoka mikononi mwao. Arrahimuna yarhamuhum arrahman fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Alhamdulillahi alwahid alahad alfard alsamad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba inni la aqumu fi sala, mimi husimama katika sala, wa uridu an utawila fiha, nia yangu ntaka ile sala iwe ndefu. Fa asma'u bukaa as-sabi, nkisikia kilio cha mtoto, fa atajawaza fi salati karahiyata ala an ashuka ala ummihi, mimi nikawa sala yangu nitaifupisha, sitaifanya ndefu, karahia an ashuka ala ummihi, kwa kuchelea na kuchukia lisiwe likawazito kwa nani? Kwa mamake. Mamake akawaiwasali afikiria kilio cha nani? Cha mtoto wake. Hii ndio ilikuwa miongoni mwa huruma za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa sababu ambazo zitakazompelekea Muislamu kutiwa katika rehma za Mwenyezi Mungu, ittiba'u alquran wa taqwa Allah. Kwa babu ya kwanza ni kuifuata Qur'an na kumcha Mwenyezi Mungu. Jambo hili likipatikana kwa Muislamu, Mwenyezi Mungu ameweka ahadi atamtia katika rehma yake. Allah asema katika Qur'an, Suratul An'am, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Na hichi ni kitabu tulichokiteremsha chenye baraka, fattabi'uhu, kifuateni, wattaqu, mamumche yeye, la'allakum turhamun, mupate kurehemewa na kutiwa katika rehma. Anayetaka kuingia katika rehma za Mwenyezi Mungu duniani na kesho akhera, akifuata Qur'an na amche Allah. Jambo la pili, iqamatu salah, itau zaka, taatu rasul. Mambo haya matatu, kusimamisha swala na kutoa zaka na kumtii mtume, ni moja katika sababu zitakazompelekea mja atiwe katika rehma za Allah. Allah atuambia katika Suratu Nur, wa aqimu sala wa atu zaka wa atiu rasul la'allakum turhamun. Wa aqimu sala, simamisheni sala, wa atu zaka, na mtoe zaka, wa atiu rasul, na mumtii mtume, la'allakum turhamun, mupate kurehemewa. Sababu ya mwisho, mtu kuwa mwema, awe atafanya mambo mema, ni moja katika sababu zitakazompelekea yeye kupatwa na kufinikwa na rehma za Mwenyezi Mungu. Allah asema inna rahmatallah qaribun minal muhsinin, hakika rehma za Mwenyezi Mungu ziko karibu sana kwa waumini. Na ndio ukaona mtume mambo yake yalikuwa ni ya huruma, ya huruma. Istausu bin nisa'i khaira, huruma. As-sa'il as-sa'i 'ala al-armala walmiskin kalmujahid fi sabilillah, huruma na mengine yote. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, bora wenu ni ule mbora kwa watu wake. Na ndio alikuwa na huruma, yeye ni mtume na ni rais wa daula, akiingia jikoni akawa yeye awasaidia wake zake. Arrahma ni katika sifa za Mwenyezi Mungu. Arrahma ni katika sifa aliyojipamba nayo mtume. Arrahma ni katika sifa aliyojipamba nayo masahaba, na sifa ambayo waliojipamba nao wanaojipamba waumini wote wajipamba na sifa ya rehma. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alaina kulla asir. Lazima kuwe na rifq min baini almu'minin.
Nakumbuka ziara ya mwisho katika ziara za tulomzuru Al-Allama Al-Sheikh Muhammad Sharif Famau rahimahullah, moja katika wasia aliotoa kuwapa ndugu zake wakati tulipokuwa tunakwenda kumzuru na kutaka nasaha, akatwambia ya kwamba irfaqu bilqawarir, irfaqu bilqawarir rahimahullah, ya kwamba kuweni huruma, rifqan bilqawarir, rifqan bilkhawarir, kuweni huruma na chupa musivunde. Muislamu siku zote ni mtu ambaye ana huruma hasa kwa ndugu yake waumini, na ndio ukaona kwamba mambo mengine yanatoka kwa masahaba bila ya kukusudia. Kina Umar akitaka kutoa mapanga, Mtume amwambia da'hu, muate, innahu kad shahida badra, anashuhudia Badri. Si kwamba mtu awe ni atatokwa na maneno machafu na jumla chafu na mdomo ukawa mchafu mpaka juu ya manabir. Twasikitika kuna baadhi ya makhatibu hawana hata midomo mizuri, yeye ni kutukana. Akishaambiwa kutukana huwa kama mjinga, kutukana tu. La, Uislamu hauko namna hivyo. Ndugu zako Waislamu, pako mahali ikiwa ni munkar pakuwa na unf, na pako mahali ambapo pakuwa na rifq. Si kwamba wewe saa zote ya kwamba huna rifq, wewe saa zote ni unf na kutoa maneno mabaya. Sivyo alivyokuwa Mtume. Na ikiwa wewe wajinasibisha na Mtume, ujua wewe uko mbali, uko mbali na alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye alioambiwa na Mola wake, wa kana bilmu'minina rahima. Wa sallallahu wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.